Msichana mdogo anachukua glasi ya maji mezani na kumwambia baba yake ambaye ni CEO mgonjwa kuwa akinywa atapona. Bibi yake anamzuia haraka akisema aache mzaha. Msichana anahuzunika na kuanza kulia na tone la chozi linaangukia ndani ya maji. Mara moja maji yale ya kawaida yanaanza kung'aa kwa mwanga wa dhahabu hafifu. Ili asimvunje moyo binti yake, CEO anakunywa. Msichana anamtazama kwa matumaini. Dakika chache baadaye, CEO anahisi nafuu kubwa na nguvu zinaanza kumrudia. Anamwambia binti yake anajisikia vizuri sasa, kisha anamuuliza kama angependa kwenda naye kwenye mnada kesho. Msichana anakubali kwa furaha. Asubuhi iliyofuata, CEO anampeleka kwenye mnada, lakini kaka yake na mjomba wanashangaa kumwona akiwa mzima, wakishindwa kuamini kuwa licha ya sumu waliokuwa wakimpa kwa muda mrefu bado yuko sawa. Mnada huu wa blind box ni tukio kubwa la kila mwaka ambapo watu hununua masanduku bila kujua kilichomo. Bei haionyeshi thamani ya ndani, kila kitu ni bahati. Msichana anagundua kuwa baadhi ya masanduku yanaangaza kwa rangi ya dhahabu na mengine yanaonekana meusi, lakini CEO haoni tofauti yoyote. Kaka yake anaanza kumdharau msichana akisema huenda haoni vizuri. Hata hivyo, CEO anasema anaamini binti yake na anampa nafasi achague sanduku analotaka. Msichana anaenda mbele na kuchagua sanduku dogo kabisa, akisema hataki baba yake atumie pesa nyingi. Watu wanaanza kunong'ona wakisema hajui anachofanya, ameacha masanduku makubwa na kuchukua la bei ndogo. Mjomba anamdharau zaidi akisema ni ujinga mtupu. Msichana anasema si mjinga na kwamba waongo hupata vidonda mdomoni. Mara tu baada ya kusema hivyo, wale wanaume wawili wanaanguka ghafla kwa njia ya ajabu. Watu wote wanabaki wameshangaa. Kisha msichana anamkabidhi baba yake sanduku lile linalong'aa kwa rangi ya dhahabu.